Game umeionaje?
Da, game ilikuwa ngumu. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, japokuwa plani yetu ilikuwa tuondoke ya pointi 3. Tumeambulia hiyo pointi 1, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Leo umekutana na timu yako, ulishacheza YANGA B na umeonekana kuwakamia sana.
Ndio.
Leo umekuwa kikwazo kwa upande wako. Unaizungumziaje?
Da, kwa mechi zote nikikutana nazo, kwa sababu mimi mechi zote huwa naweka kama fainali. Umeona? Naweka kama fainali. Kwa hata mchezo wa leo mimi naona kidogo nimecheza chini ya uwezo, lakini tofauti ya uwezo wangu, umeona? Lakini kadri ukiangalia mechi zilizopita nyingine si tofauti na nilivyocheza leo.
Sio kwa sababu walikuwa waajiri wako alafu wamekuacha ndio maana umewakamia sana leo.
Hapana, sio kweli.
Okay.
Bwana, kwa muda mwingi sana umekaa sana benchi, lakini mechi ya leo umeweza kuanza, umeweza kumkalisha benchi yako. Nafasi ambayo umeipata unahisi unaweza ukaitumia mpaka msimu kuisha?
Da, naamini nitaitumia.
Nafasi ya Mwadui haiko salama sana. Mna mikakati ipi kuhakikisha mnabaki katika ligi kuu msimu huu?
Mikakati yetu tumebakisha mechi mbili, kwa mechi zote ziko nyumbani kule. Taamini tutacheza kadri ya uwezo wetu, tunaamini tutashinda zile mechi mbili, basi tutasubiria msimamo umekaaje, tukiangukia katika playoff basi tutajitahidi.
Utakuwa msimu wa pili mfululizo mnacheza playoff.
Ya, kweli.
Ni mshambuliaji gani leo kwa upande wangu alikuwa hatari zaidi kwako, langoni kwako?
Kwa upande wa kwanza, kipindi cha kwanza mimi ni kwa Mrisho Ngassa.
Na alipotolewa kwako ilikuwaje?
Da, kidogo pressure ilitulia. Kwa sababu ni mchezaji muda wote anaweza kubadilisha matokeo.
Okay.
Yeah.
Asante.